Mambo vipi mwana SnS? Bila shaka uko vizuri kabisa. Nipo hapa Kumbusho, jengo linaitwa Mwanga Tower, ghorofa ya 11, ofisi kubwa kishua, umeona bila shaka kupitia video zetu, inaitwa Big Boys Club Investments. Niko na rafiki zangu hapa, Sucrose aka the Moneyholic.
Sure.
Huyu jamaa yeye ni mraibu wa pesa.
That's true.
Alafu na partner wake hapa. We hapa una play vitu vingi, lakini fahamu kwamba ni mtu wa graphics, lakini pia ni trader vile vile.
Yeah.
Okay, wanakuita nani?
Anaita Lamasias.
Okay, sawa. So hapa kuna kampuni takriban mbili, Big Boys Club ambayo ni masuala ya forex, lakini pia kuna Bei Zetu ambayo hii ni kwa ajili ni marketing agency na vitu kama hivyo. Tutaongea kwa vyote kuweza kujua kazi unazozifanya na ofa kibao ambazo zinakuja, wana deals kibao kwa ajili ya wewe kijana ambaye unataka kuingiza pesa kupitia infrastructure ambazo wamezitengeneza wewe za kutengenezea website, wamezitengeneza wao, ambazo zinaweza kukufanya wewe uwe graphic designer au uwe mtengenezaji wa website, ama kama unataka kutengeneza website ya kampuni, au kama unataka kutengenezea wengine na ujiingizie kipato vile vile. So wana hivyo vitu kupitia Bei Zetu. The Moneyholic.
Yes, that's what's up.
Mzee una ball mzee.
Hapana.
Wewe mbishi sana.
Hapana, yes.
Way back mimi na wewe ilikuwa ni 2006 nadhani. Enzi hizo mlikuwa mnajiita
2018 255. Na 18, yes.
2018 ile 255, mlikuwa na wanao kama watatu hivi.
True.
Jumla mlikuwa wanne. Ndio mlikuwa mmeanza masuala ya forex kipindi hicho. Au sio?
Yeah, tulikuwa na mwaka mmoja kipindi hicho.
Mlikuwa na mwaka mmoja tu.
Yes.
Katika watu ambao nimeona wana consistency ya fani hii, mzee wewe ni miongoni mwao.
Sure.
Kitu gani kimekufanya usitoke kabisa kwenye passion hii?
Okay, so I think cha kwanza ni focus. Umeona, ukishaingia kwenye industry kama hii hapa ina vishawishi vingi sana. Na hisi kwa vijana kama hicho kitu hawajakielewa kwenye industry ya forex trading, utengenezaji wa hela unaonekana kama upo kirahisi sana tofauti na industry nyingine, kitu ambacho sio kweli. Umeona, sasa kustick kwenye the same, kustick kwenye njia hii moja kwa muda mrefu ilikuwa inahitaji sana focus na kuwa na discipline, kwa sababu vitu vingi sana vya kutoka kwenye njia vinatokea. Kwa sasa ile discipline na focus ndio imefanya tuko mpaka leo, na kutokata tamaa, kwa sababu kuna muda yanaweza katokea vitu ambavyo hujahusika, hujasababisha, lakini vikakuweka kwenye shida vile vile.
Okay.
Yeah, that's it.
Kuna mtu mmoja, sitamtaja jina, ni mtu mdau mkubwa sana wa forex ambaye niliona Twitter amesema anapitia kipindi kigumu, depression na nini, na alikuwa anafanya mambo makubwa.
Yeah, sure.
Ndo ugumu wenyewe unakuwa kwenye hii kitu mzee.
Hapana, ugumu wa huku kidogo po tofauti. Kama nilivyosema mwanzo, kuna vishawishi vingi. Sasa maybe kama aliingia kwenye hivyo vishawishi, vinaweza vikakupa hard time, kwa sababu vishawishi vya huku vikupa hard time, vinakupa hard time for real. Vinaweza vikabadilisha hadi maisha yako kabisa, yakawa maisha yenye shida, yani maisha yenye shida mwanzo mwisho. Sasa kama aliingia kwenye hivyo vishawishi, huenda, we never know.
Okay. Well, biashara ya forex mara nyingi sana vijana ambao wanawafuata ukiwaona they're balling, magari makali na nini, kuna hela za bure mzee.
Sure. True.
Ah, hawezi sema hela za bure.
Easy money. Au?
It's not easy money, it's hard money. Sababu it's hard earned money.
Okay.
Ukisema easy money, unakuwa unakosea kwa sababu easy money come easy, easy goes.
Okay.
Yeah, but here kuna hii ni biashara.
Sure.
So watu wengi ambao wanashindwa kuifanya hii kama biashara, kiukweli waga wanapata tabu.
Kabisa.
Sababu tulikuwa naongea na ndugu yangu hapa kwamba mtu ameenda kusomea udaktari miaka 5, 6 au engineering 4 years.
Sure.
Ya forex anataka asome wiki moja aanze kutengeneza hela, ni uongo.
True.
Unatakiwa ukae chini, yani kwa sababu hii ni biashara. Kwa nataka kwanza ujifunze misingi ya biashara.
Sure.
Ujifunze jinsi gani hela inafanya kazi. Alafu ndo uingie sasa kwenye biashara na uitreat kama biashara. Once you treat kama ni hela za kuchezea, utaumia.
100%. Ndio mimi baya.
Utajikuta umepoteza hela nyingi sana alafu umeingiza ndogo. Lakini kumbe unaweza kuingiza ndogo ukaingiza ukapata nyingi. Kwa hiyo ni mindset game.
Wewe ilikuchukua muda gani kuiva?
Mi bado naiva.
Okay. Ni kitu ambacho huwezi kufika kwamba ndio umekuwa.
Sijafika kwamba kusema eti najua sana, hapana, bado najifunza kila siku.
Yeah. Okay. Sawa. The Moneyholic, umekuwa katika maongezi ya kawaida mimi na wewe, umekuwa ukinieleza products kibao ambazo Tengeneza kwa ajili ya forex.
Sure.
Kwa ufupi sana, naomba uniambie, kuna Grey Kaka ile nimeona Hack Gaka, yeah.
Yeah, true. Yeah, Grey Gaka, yeah, sure. So Grey Gaka ni moja ya strategy ambayo, kwa sababu kwenye forex lazima ufundishwe strategy ambayo unaitumia kutengeneza hela kwenye e-market. Sasa kuna pure kama hivi unafundishwa 100%, unaanza from the scratch. Hii ni candlestick nini, unafundishwa vyote uvifanya mwenyewe. Lakini hizo strategy kama software zinakuja kwa ajili ya kurahisishia, kama hizo zones ambazo zimechorwa hapo, trend line ambazo zimechorwa hapo, vyote vinakuwa ready made, vinapia kwenye chart yako. Ambacho kinabaki wewe ni kufocus kwenye kutafuta entries na risk management, ambayo hivyo lazima ufundishwe una risk shingapi, reward yake upate shingapi kwenye forex trading. Ukikosa misingi hiyo hapo, basi utakuwa una, yani utaitem kama ni game au betting, utatem kwenye vitu vingi sana ambavyo havihusiani na hicho kitu. Kwa hiyo inachokifanya kikubwa ni kuhakikishia analysis imefanya uchambuzi wa soko zima ili wewe uweze kupata hizo setups na entries za kuchukua trade kama ubuy au sell.
Wewe unaweza uka credit forex kama kitu ambacho kimebadilisha maisha yako kivipi?
100%. 100% kwa sababu niki trace back kipindi nipo chuo nilikuwa nataka nije kufanya Bei Zetu, umeona, ambapo tutaiongelea kama baadaye.
Yeah.
Lakini sasa kufika huku kati mpaka nifike hapa ilitakiwa niwe na hela. Sasa kuwa na hela kwa sehemu ambayo mtu upo chuo, wazazi wenyewe hawaamini, hata kama issue ukitaka kufanya yote watakupa support na chochote, wanakupa msingi kwanza wa elimu. Ilinibidi nitafute njia nyingine. Sasa njia nyingine nilikuta kuna watu wanafundisha, wanajifunza mtandaoni, na sijui hata kama inakuwa applicable kwenye nchi yetu pia. Umeona? Sasa nilivyo focus na hicho kitu kwanza kujifunza, nikaona kabisa utengenezaji wa hela wa huku unahitaji sana akili, tofauti na vile nguvu ambazo watu tulikuwa tunategemea. Mtu lazima umejaa sana na unabeba vitu vizito na nini, au unatumia muda mwingi sana kufanya vitu ambavyo vinachukua sana energy yako. Lakini hapa una focus sana kwenye akili na exposure ambayo unayo. Sasa niliona njia hiyo rahisi kwa sababu ilikuwa inahitaji vitu vingi sana, internet sana sana, ni internet. Lakini kwa nikishasoma kwa kuna demo account ambayo nimefanyia mazoezi mengi sana, ambayo demo account ni kama unapewa account ambayo kama ni account ya ukweli, ila sasa unakuwa unafanyia mazoezi kile ulichojifunza au kile ambacho umefundishwa, na uwezo ukapoteza hiyo hela. Sasa kama niliona unaweza kufanya mazoezi kabisa kwenye uwanja wa vumbi afu unaingia uwanjani, bora nianze na njia, na nikaona kabisa ni vitu ambavyo vinawezekana. Nilikuwa naona wengine wanavyofanya, nikaona ni right path.
Okay. Kuna baadhi ya watu nikiweka content za forex na nini, wengine wanaanza kuassociate na utapeli.
Yeah, sure.
Kwa nini?
Hiyo hapo ipo kubwa sana kwa sababu kwenye upande wa forex inaonekana kama hela wanavyotengenezewa watu mindset, hela wanapata kwa uharaka sana au kiurahisi sana. Sasa mindset ya kila mwanadamu ni kwamba wanapenda sana kitonga.
Yeah.
Yaani mtu kujichosha na kufanyaje hawezi, na ndio maana scammers au kutapeliwa kupo kwenye kila biashara. Mtu akishakutana na wewe na akuta una miemko na unaonyesha una zile nyanja zote za shida na hicho kitu unakihitaji kwa uharaka, lazima apite na wewe. Sasa huku watu wanakuja kwa style nyingi kwa sababu wanajaribu kuiterm hii hapa kama pyramid scheme, kama network marketing, lakini tofauti na hivyo vitu. Kwa hiyo mtu anakuletea kitu kama network marketing, anahitaji neno forex sababu forex tayari is booming, ina trend, watu wanaongelea sana issue ya forex, mtu anaweza kuhisi you are on the right path, lakini sio kweli, kwa sababu uhitaji issue ya forex, uhitaji sio umkaribishe mtu, si njoo ujoin mimi ufanye hichi, au sio uniletee, hivyo vyote havihitajiki. Yani hapa unafundishwa, una master your strategy, unafanya mwenyewe kwa kwenu, upo sijui kijijini, upo popote worldwide. Yeah.
Okay. Let's talk about Big Boys Club Investments.
Yes.
Kwanza ofisi kali mzee.
Yeah, shukran, shukran. The biggest trading lounge in Africa.
Umekuambia mwana S kwamba
The biggest trading lounge in Africa.
si mchezo.
Yeah, that's it.
Una kila haki ya kubrag mzee, kwa sababu ofisi kali sana.
Ah, for real, that's for real. Yeah, sure.
Umewezaje kufanya kitu kikubwa kama hiki?
Sasa hii hapa ku come up na office kama hii hapa ilikuja baada ya kufanya partnership. Nilipartner na a certain trader from South Africa ambaye kipindi anafanya kazi na mimi nilimpa levels, like mimi nataka kufanya kazi na mimi this time nitafanya kukiwa na hichi na hichi na hichi na hichi, sababu kuwa na biggest trading lounge, it was my dream office like this.
Yeah.
Umeona, na hii sehemu pia kwamba ni the same place, the same floor, kila kitu. Sasa alivyoonyesha kwamba we can do this and this, kwa sababu nilikuwa tayari nishafika level ambayo kuna brokers, unaita brokers kwenye forex trading, kuna the forex side, forex trading side na forex business side. The forex business side ni ile ambayo brokers wanatengeneza hela. Sasa ukiwa unafanya kazi alongside broker, utaona sasa big picture ya forex ilivyo, sio tu kwenye mtu kufanya mwenyewe. Sasa kwenye kufanya kazi alongside brokers ndio vitu kama hivi vinatokea, sababu lazima unaonyesha una uwezo wa kutrade kiasi gani, una consistency kiasi gani, unaweza kusaidia watu wengine watengeneze hela kiasi gani. Kwa ukishaweka vitu kama hivyo hapo, wale wanatokea kukufadhili. Sasa sisi tulikuwa funded, umeona, tulikuwa funded kwamba tufanye project ya namna hii namna hii. Sasa tulivyofanikisha vile vitu ndio vyote vikawa Imetokea. Kwa sasa baada ya cha kwanza lazima uwe tayari ume sharpen your skills, uko vizuri tayari, ili inapokuja swala kama hili inakuwa rahisi sana kwa sababu unaelewa the whole business how it works.
Okay. So nini kinachoendelea humu ndani?
Alright, sir. Sasa humu ndani cha kwanza kwenye upande wa Big Boys kama Big Boys ambapo ndo ofisi yenyewe tunafanya forex trading.
Yeah.
Umeona tunafundisha mafunzo ya forex trading for free by the way.
Yeah.
Tunafanya free forex trading, lakini pia tunatoa signals. Signals ni tukishafanya uchambuzi kama hivi soko, tunawapa watu wa trade for free ambao ni members wetu ambao wana trade sasa na broker ambaye sisi tunamrecommend. Sasa hatujaishia hapo, tunafanya pia copy trade. Copy trade nakumbuka hata 2018 tulisema kwamba sisi tunakuwa na trade, mtu ana copy trades zetu automatically, yani anakuwa anafanya issue zake, ana link account zake na zetu sisi, anakuwa na copy trades automatically, na muda wote anaweza aka terminate akafanya au aka anaendelea na subscribe kila mwezi. Sasa hatujaishia hapo, kwenye upande wa forex tuna kitu kingine kinaitwa live trading. Live trading tunakuwa tunafanya zile official events. Official event ni kunakuwa kuna events ambazo wana release taarifa kuhusu financial market. Sasa zile taarifa ambazo zinatoka tunazitaga news. Zikiwa zinatoka kama zile, huwa kuna volatility kubwa sana kwenye market. Sasa kuna watu huwa tuna take advantage ya hiyo volatility. Sasa kuna wengine wanaoshauri utrade, kuna wengine hawashauri kwa sababu kama hujui unaweza kupoteza hela yako hiyo siku, kwa sababu market inakuwa ina fluctuate sana. Sasa kwa kufanya hivyo sasa tunaiongeza hiyo kama part nyingine ambayo sisi tunai offer kwenye Big Boys, kwenye upande wa Big Boys. Lakini kwenye hili jengo humu ndani tuna kampuni nyingine ambayo ndio Bei Zetu kama ulivyosema, ni group of tech companies.
Oh.
Sasa humu tuna kampuni kama 6 hivi za tech ndani yake.
Oh.
Yes.
Awesome. So kabla hujaenda kwenye Bei Zetu, mara ya mwisho nilikuwa hapa kulikuwa kuna press conference FX Pesa.
Yes. Yeah, true, true. Exactly.
Ilikuwa ni nini?
So FX Pesa ni broker, ni brokerage kama nilivyosema mwanzo, kuna the other side ya forex business ambayo unafanya kazi alongside brokers.
Yeah.
Sasa waliona tuna office nzuri, wakaona tuna audience ya traders ambao tuna trade nao. Sasa kwa sababu wao pia wanataka kuingia kupenetrate Africa, by the way wao wanataka kupenetrate Africa na ni moja ya ma liquidity providers wakubwa sana. Ninaposema ma liquidity providers, ma forex traders hapo watanielewa. Huyu broker, ile trade broker, kuna kama baba yake nyuma ambaye anampa zile liquidity sasa ili watu waweze kutrade, wa buy, afanye vitu kama hivyo. Sasa wao liquidity provider anaitwa Equity, ni mkubwa sana duniani na anawapa liquidity ma brokers wengi sana.
Yeah.
Sasa walivyoona opportunity Afrika kama hivi tayari imeonekana Afrika forex na is booming, inakuja kwa kasi na nini, wakaona bora walete product yao Afrika na imeshushwa kiurahisi, imekuwa registered na CMSA ya Kenya. Kwa hiyo wako registered Kenya kama ni Kenyan brokerage. Kwa sasa wao kwetu sisi ni partners, ni official partners wa FX Pesa na tunafanya nao kazi, ambapo kama nilivyosema ili tunatoa mafunzo bure, lakini sasa utatakiwa ufanye uwe na trade na broker ambaye sisi tunamrecommend na ndio business partner wetu.
Okay.
Yes.
Awesome. Well, so hii hapa ni Business Diary.
Yeah.
Nipo hapa Big Boys Club Investments, maeneo ya ghorofa linaitwa Mwanga Tower hapa Makumbusho. So amekueleza kwamba wana biashara mbili, Forex inaendelea, lakini kuna Bei Zetu vile vile. And uzuri ni kwamba Bei Zetu, mimi na Bei Zetu au sisi SNS na Bei Zetu ni partners kwenye upande wa, by the way, blog yetu inakuja, application yetu inakuja, na watakaoisimamia ni Bei Zetu. Kwa hata kama wewe pia utahitaji kuwa na application, website, blogs na vitu kama hivyo, ndo mambo yao hawa.
True.
Pata hiyo consultation kutoka kwao na wanaisimamia vizuri kabisa.
Ndio.
Shout out sana mzee. Na unaona kwa kabla ya kwenda kwa Sucre, tuambie kuhusiana na mafunzo ambayo tumeona mkishare na sisi tumeshare vile vile.
Yes, unajua baada ya kukaa na ndugu yangu hapa na kuona tuna mchango mkubwa sisi kama Tanzania vijana, tuna mchango mkubwa sana katika kuweka sawa vijana wengine ili kuweka mindset zikae sawa.
Sure.
Unajua watu wengi wanalalamika huko mtaani, maisha magumu na nini, watu wamemaliza vyuo, ajira hamna. Kwa hiyo tunajitahidi ili tufanye wote tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo tukaona hivi vitu tulivyo navyo tusikae navyo wenyewe tu, bali tuweze kushare na wenzetu wengine. Kwa ndio maana tukasema kwa sababu sisi tuna technology na lengo letu kiukweli ni kuvamia kabisa ni katika upande huu na ku take over,
Take over.
Yeah.
unajua ni upande, yani ndo tunachokitaka.
That's it.
Kwa hiyo tukaamua bana tushare na wenzetu kitu tulicho nacho. Kwa hiyo tukasema kwa sababu tayari tuna tech, tuwafundishe watu wengine pia waweze kutumia tech yetu ili waweze kutengeneza pesa. Ndio maana tukasema basi kwa sababu tayari tech tunayo, basi tuandae mafunzo ambayo yatashirikisha vijana wengine wengi ambao sio tu wana background ya IT, sababu website building inafundishwa chuo ama kwenye college na mostly kwenye upande wa IT, computer science na nini na nini, kwa sababu ni language za kwenye computer hizo zinazungumza ndo zinatoa picha. Kwa tukasema basi tuwafundishe hiki kitu ambacho chepesi ambacho mtu yoyote anaweza kufanya kutoka kwenye background yoyote, either alisoma finance au alishia form 4 ama alisoma udaktari, yani anyone anaweza kufanya, kwa sababu ni mfumo kama wa Photoshop, lakini unakuja unatoa website. Na kwa sababu hiyo technology tunao sisi hapa, inaitwa Bei Zetu Site Builder.
Sure.
Tuko nayo hapa kwa mtu, ndio maana tumeandaa hiyo hayo mafunzo yatakuwa ni endelevu, lakini tunaanza tarehe 31 mwezi huu wa 7, yatakuwa ni endelevu. Kwa kila mkupuo unavyokuja tuna train, tukisha train tunawapa access ya kuweza kutengeneza website kutumia platform yetu. Kwa baada ya kutengeneza, watatengeneza wateja wao, watatengeneza website zao, wataendelea kupata vipato na wataonekana.
Okay.
Yeah.
So wewe kwenye Bei Zetu, like role yako ni nani? Watu watabidi wajue cheo chako wewe nani mzee? Bosi gani huyu?
Yeah, mimi niko vitengo vingi.
Okay.
Ila kwa sasa niko sana upande wa development.
Aha.
Kwa nasimamia kwenye upande wa development kwenye apps hizi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo project nyingi zitakapokuja, kama kuna wateja wengine ambao watataka Bei Zetu wasimamie, wewe ndio uta oversee.
Yeah. Yeah, kabisa upande huo.
Oh, perfect. Well, lakini wewe ni graphic designer vile vile.
Yeah. Ndio.
Na ni forex trader pia.
Ndio maana nakwambia nafanya vitu vingi sana.
Yeah, vitu vingi sana. Okay, sasa The Moneyholic, uliniambia kuhusiana na unyama uliopo nyuma ya Bei Zetu web builder. Hebu tuambie vizuri ikoje na kwa nini iko unique sana?
Sure. Okay. Alright, sasa swali zuri sana. Swali nilikuwa nalipenda sana kwa sababu litawafungua, exactly, litafungua Watanzania wengi kwa sababu hii ni latest opportunity by the way, kwa sababu hii technology imekuwa invented na Google.
Yeah. Na hilo nakupa muda mrefu liongelee. Yeah.
Google ameinvent, Apple wameipitisha, na hawa nini wengine hawa ni Microsoft. Microsoft pia wenyewe wameapprove kwamba ni latest tech na inabidi itumike. Sasa it's very competitive kwa sababu wengi wanajua hizi site builders ambao wamezoea ni kama WordPress, sijui Wix, ni nini, nyingi sana ziko common na ziko kwa style hiyo hapo. Sasa nikutajia I mean Bei Zetu Builder ilivyo platform yetu sisi ni combination ya hivi vitu, na mimi sitaki kufanya kama nikupe maneno haya wewe. Take your time, kafungua account Wix, fungua account WordPress, utumie Elementor, fungua account Square, hizo zote site builder. Ziangalie zinafanya kazi, afu ukija upande wa Bei Zetu Builder utaangalia ni combination ya hizo platform tatu nilizokutajia. Elementor, kuna Wix humo ndani na kuna ya ngapi Square. Umeona hizi combination ya vitu ndio unaipata sasa Bei Zetu. Sasa Bei Zetu sisi kwa nini imekuwa hapo? Kwa sababu sisi tumepartner na kuna a tech company ambayo ni ya Wamarekani. Tumepartner nayo, na Afrika tech inatumika nchi mbili tu. Kuna South Africa, kuna wa South Africa mfano kwa miaka 5 mpaka sasa hivi. Alafu na kuna Watanzania ndo ipo hapa, the biggest trading lounge in Africa.
Watanzania ndo ninyi.
That's what's up.
Tanzania ndo. Yeah.
Watanzania ndo sisi sasa haipo East Africa.
Hata haipo East Africa kabisa.
This is fact kwa sababu
Ah.
Even West Africa hakuna.
haipo, kwa sababu hata timu waliotupa ya kutusupport sisi kwenye haya mafunzo ambayo tulikuwa tunafanya, sababu tukishaanza haya mafunzo tutatengeneza vijana wengi ambao watakuwa wanafanya kazi pia alongside Bei Zetu, kwa sababu Bei Zetu Clicks ni digital marketing agency, na tuna Bei Zetu Leads ambayo inatafuta clients, kwamba ina fetch clients all over the world, kama ni LinkedIn, sijui Google, wapi wapi, tunapata zile database zao na kuwafanyia cold emailing.
Yeah.
Sasa cold emailing ni style ambayo inabidi ufundishwe, ila sisi pia katika hapa na yetu tunayo, yani tuna A to Z jinsi ya kuifanya na kuifanya iwe kabisa kuanzisha conversation na our clients. Sasa tukitengeneza our vijana wenzetu ambao pia watakuwa wazuri kwenye kutengeneza hizo website, watakuwa na uwezo wa kuwasaidia wateja wote ambao wanaenda kufanya nao kazi, kwa sababu nguvu kazi inahitajika kwa wingi, kwa sababu ni teknolojia ambayo website mtu mmoja kwenye WordPress ukitengeneza kiurahisi sana unaweza kutengeneza siku 3, lakini mpaka 7, yani hivyo kama ni hivyo ni kiurahisi kwenye WordPress ambao ndo watu wengi wanahisi nyepesi sana na Wix labda, lakini ukija kwenye upande wetu sisi within a day yani unashusha website clean clean, na site builder yetu inaweza ikachukua site zaidi ya 300,000 kwa sababu ina hosting.
Mpaka 7.
Tupo connected, tuko partnered na AWS, au ni Amazon, ni servers za Amazon. Kwa hiyo we're talking about Some heavy stuff.
Yeah, kabisa.
Alafu humo ndani kuna teknolojia nyingine inaitwa PWA ambayo hiyo inakuwezesha kwamba yani inampunguzia gharama mteja ambaye labda anataka website afu anataka na application ya simu.
Hey.
Kwa sababu hii teknolojia ambayo iko integrated kwenye app yetu, anaweza, yani tukishamaliza kutengeneza ile website, automatically unaweza ukapata app from kwenye ile
Ah.
Sure.
ikawa downloaded, ikawa installed kwenye simu. Kwa ukawa na website na application, kwa ukapunguza gharama za application humo humo ndani.
Sure. Lakini kikubwa kwenye huu upande, kwa sababu ni safi sana.
Ah, unyama mwingi.
Kwenye huu upande kuna unyama mwingi sana. Kwenye huu upande kuna site inaitwa site personalization.
Yana vitu vingi sana.
Umeona, site personalization ni ile ambayo inafanya muonekano wa website yako uwe clean. Ukipitia website ambazo tumezifanya sisi za ambazo tumefanya na BZ Builder, ziko smooth kuliko site yote ambayo umeifanya, na tunaweza tukabet kabisa na hiyo.
Yeah.
Sasa lakini haijaishia hapo tu, kwenye hii site yetu sisi tuna recommend sana, tuna encourage sana watu kuwa na hii latest tech ya lead magnet, kwa sababu ndo part ya personalization kwenye website. Visitor, mtu akivisit kwenye website yako lazima akutane na pop-ups ambazo zitamkaribisha, na pop-ups ziwe clean kwa ajili ya ku collect leads, kama collect leads, kumchangamkia mteja, uwe na machatbot, uwe na vitu vingi ambavyo ukifanya kwenye WordPress utahitaji ma plugins hivi.
Yeah.
Ma developer wote watakwambia ma plugin itafanya website yako iwe nzito, lakini sisi vyote vyote
Inafanya website inakuwa nzito.
Vipo.
una viadi. Yaani una viadi ni
Yani zinakuwa use, yani friendly, yani ziko
Vipo pale pale.
friendly.
responsive lakini inakuwa nyepesi.
Sure.
Yani ni SEO friendly.
Ah, okay.
Tofauti na website ambayo imetengenezwa na WordPress waka kama plugins mengi, yani loading time, kwa sababu mteja akifungua website yako hana muda wa kupoteza kwanza kuisubiria mpaka hii load.
Sure.
But kwa kutumia teknolojia yetu website inafunguka in seconds. Tofauti na WordPress ukiwa ushapiga hivyo vitu vyote,
Inakuwa kasheshe.
Jitu inakuwa zito.
Inakuwa kasheshe.
unasubiria labda kusubiri watu hawana.
Yeah, true.
Kwa hiyo sasa hivi ipo katika hatua gani?
Nini?
Mtu kwamba yeah, ipo hewani au
Business Site Builder. Business Site Builder ipo hewani muda mrefu, sisi tumekuwa tukitumia.
Hivyo
Sasa tukaona tunafika level ya kuwa tuna lack watu wa kufanya nao kazi wengine, kwa sababu kazi zinakuja nyingi.
yeah.
Sasa na sisi timu yetu tuko wachache, tulikuwa tuna plan tu na madeveloper at least hata 100. Sasa kumpata developer kama developer mmoja kwenye upande wa tech yetu, sio mtu lazima awe developer. Mtu ambaye hauna background yoyote ya IT, you know nothing about IT, ila unajua kutumia hizi Instagram na nini, ni light place kulearn, kwa sababu ni kuna drag and drop ipo, yani very easy. Unagusa hicho na kuweka hapa, unagusa hicho na kuweka hapa, unafundisha tu ambao vinaleta maana yake, kwa sababu kama kitu unakichukua hapa na kuweka hapa, unachukua na kuweka hapa, unapata website na template ziko nyingi za kutosha na ni nzuri, then it's very easy thing kumaster. Yani sio kitu cha complicate. Na niwaambie watu ukweli kabisa, hii ni training ambayo unaweza ukafundishwa ndani ya siku moja na wewe ukaanza kufanya kazi siku ya pili na ya tatu, kwa sababu kila kitu kipo na unaona inafanya hivi. Kuna artificial intelligence pia, nilisahau hii point kubwa sana, ni nzuri.
Yeah.
Umeona kuna AI assistant ambaye anakusaidia humo ku rewrite content, kufanyaje, vitu vyote viko very simplified.
Simplified. Na jinsi zilivyokaa ni kwamba sisi pia, kwa sababu unajua unaweza ukawa na WordPress lakini support upati. Unajua sisi support yetu, yani tuko hapa kwa ajili ya kusupport yoyote yule ambaye atakuwa anatumia teknolojia yetu, kwamba kwa mahitaji yoyote, simu moja, email, yani tupo kumsupport kuhakikisha kwamba hii inafanya kazi, iko hewani, yani hawezi kupata shida yoyote wakati sisi tuko hapa.
Sure. Yeah, sure. Tupo 100%. Ya kazi. Yeah.
Yani unakuwa jinsi ya kumtafuta mtu unamfuata usoni, yani bwana wewe kuna shida moja mbili tatu. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kusupport.
Unakuja kabisa.
Tuongee kuhusiana na hiyo training sasa kwa ajili ya watu kutumia hiyo platform.
Yeah.
Process zikoje? Kwa sababu naamini vijana wengi watavutiwa pia.
Yeah, process tulikuwa nataka tupate watu ambao kwanza tupate taarifa za watu.
Yeah.
Kwa hiyo tumetoa namba ya simu ambao watu wana register kupitia WhatsApp.
Okay.
Kisha register kupitia WhatsApp 0717 057 457.
Ambao ni ipi? Ni tuhitaji kabisa.
So kupitia hiyo namba watu wanatuma message WhatsApp, wanakuwa registered, na baada ya kuwa registered wanapangiwa ratiba, kwa sababu mafunzo yako ya online na ya hapa.
Ah, okay.
Mtu anachagua kama yuko mbali, kwa sababu tunachukua watu wote dunia nzima actually, sio tu Tanzania, lakini tumetaka tuanze na Watanzania zaidi hata hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya mafunzo online na physical. Kwa baada ya mtu kuregister, sababu watu jinsi walivyo wanakuwa wanakuja kesho, wanakuja baada ya siku moja.
Yeah.
Kwa wote tunawachukua, tuseme kwamba eti tunafunga registration, no. Lakini kuna exclusive kabisa, kuna mafunzo yanaanza tarehe 31 mwezi huu wa 7, ambayo atakuwa mafunzo ya mwezi mzima. Ni mwezi mzima kwa sababu kuna ile baada ya training kuna support, Kuna watu wanaanza kutengeneza, wanaangalia, wanaleta maswali, tunawafuatilia yani mpaka ndani ya mwezi mmoja itakuwa wamemaliza kazi.
Ah.
Na tutakuwa tumewaachia na tutawapa access kabisa baada ya kujifunza. Na mafunzo yana gharama yake ni 200,000 tu.
Okay, 200,000.
Yes.
Ambao huko kwa wengine mzee ukitaka elimu kama hii hapa ni hela nyingi sana.
Hela nyingi sana, hela nyingi sana.
Okay, kuna huyu mimi ambaye nina biashara yangu au ninaita labda kiazi.com, si ndio?
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Nataka website yangu na sitaki kutumia Wix au zingine, nimesikia bei zetu na unyama.
Ndio.
Sasa hivi inawezekana au baadaye kidogo?
100%. Yani
Inawezekana kabisa.
Na gharama zikoje? Nataka nijue.
tushaanza kufanya kazi na okay, so
Nataka kujua gharama. Sasa unajua kwenye integration, sasa hapa inabidi tukae na mteja sasa. Sababu kuna integration za malipo hapo, kuna vitu vingi hapo, lakini e-commerce tukitengeneza e-commerce inakamilika kabisa kwa sababu unaongelea e-commerce.
Ah. No. Mimi naongelea website ya kawaida tu.
Normal
Kawaida tu.
Mtu atangaze tu kwamba website yangu ni hii.
basic.
Kuna information bio sio nini.
Sasa hizo, okay, hiyo hapo.
Sasa nataka nitengeneze mwenyewe kupitia platform yenu.
Mwenyewe kama mwenyewe tunakupa access sasa. Hiyo access tukikupa utakuwa unalipa kwa mwezi.
Aha.
Sababu kama ni website moja inamaanisha kwa mwezi utakuwa unalipa kama shilingi 70,000 hivi.
Okay.
Website moja. Kila mwezi unalipia 70,000, hiyo inamaanisha pamoja na hosting. Kasoro tu domain. Sababu mtu anapotengeneza kwenye website yake kwenye platform yetu ni kwamba anatumia domain. Kwa mfano bei zetu, kwa mfano umekuja labda utapata domain. Kama una domain itakuja sns.beizetu.com.
Yeah. Ah, hiyo ni ya bure hiyo.
Hiyo ni ya bure ambayo unaweza ukashare na ndugu zako ukatumia for free hata miaka 5 wewe tu.
Yeah. Okay.
Lakini still utakuwa unalipia hiyo hosting yetu ambayo lazima ulipie ili website yako ikae hewani. Kwa sababu sisi tuna uwezo tukibonyeza tu pale tumeifunga. Lakini ukilipia tunaiwasha. Haipotei. Yaani kama unavyolipia umeme.
Yeah. Ukiisha mzee
Hii hapa ipotee.
Ukiisha imekata.
giza.
Kwa ndio platform yetu jinsi ilivyo.
Imekata, that's it.
Lakini ukitaka sasa mambo mengine hizo integration na nini zote tunafanya kwa sababu vyote viko humu ndani. Yani simple kabisa.
Okay. Kwa mtu ambaye pia umetaja kuhusu e-commerce, mtu anataka aanze kuuza bidhaa zake na nini, hivyo vyote malipo na nini, mtamsaidia?
Yeah. Yote tunafanya.
Ah.
Yeah.
Oh.
Hata kitaka tuwe tuna upload, tunapiga picha, vyote tunafanya.
Okay.
Anaweza kawa ana bidhaa zake lakini hana watu wa kupiga picha. Sisi tunapiga picha, tunamtengenezea content, tunaposti. Tuna hadi database management system, tunaweza kumfanyia kila kitu. Kwa tumekubaliana tukujua yeye anataka sisi tumfanyie nini, we do all that. Kila kitu yani kwenye sehemu moja.
Kwa sababu on top of that, maana yake hii Bei Zetu inafanya kazi alongside Bei Zetu Clicks ambayo ndio digital marketing agency.
Yeah.
Bei Zetu Clicks ni digital marketing agency, lakini Bei Zetu hii site builder ni kwa platform kwa ajili ya kutengeneza website.
Website.
Sasa hawa watu ambao kama huyo mtu ambaye wa e-commerce, maana yake akitakuwa treated vizuri zaidi anaweza akafanyia mpaka ile social media management, kwa sababu hizi ni service zote ambazo kwenye digital marketing agency zetu tunazitoa pia, kwamba mtu anakuwa manage, ndio hizo anageneratiwa content, picha. Tuna team ya kila aina ya team ambayo inaweza ikasaidia kuhakikisha mtu anakuwa na strong online presence ya biashara yake. Yeah.
Okay. Wow.
Sio tu hivyo, kuongezea tuna Bei Zetu Leads.
Hey.
Alizungumzia kidogo ambayo yani Bei Zetu Leads kwa Kiswahili sijajua leads maana yake nini. Ila ni kama kufukuzia vitu. Yani kwamba unatafuta wateja. Unajua biashara zote zinasafa kwenye upande wa kutafuta wateja. Watu wana mawazo mazuri, wana biashara nzuri, lakini wateja hawapatikani. Sasa sisi tuna platform inaitwa Bei Zetu Leads, ambayo Bei Zetu Leads kazi yake kubwa kabisa ni kutafutia wewe wateja.
Bas.
Yaani ndo kazi yake kubwa. Kutafutia, inafanya leads generation, kwamba unawafikia watu kupitia namba zao za simu, kupitia email zao, kupitia location zao. Hizo zote inawezekana. Lakini pia ku maintain visitors wako kwenye website yako ili wakija wasiondoke hivi hivi. Unaweza kupata visitor kutoka Kenya ila hujui, au umepata visitor kutoka Kibaha hujui. Lakini through our Bei Zetu Leads inakusaidia ku collect information za watu wote hao. Lakini pia sio tu wale wa collect, kuna wale ambao hujui wako wapi, unawatafuta kwa kutumia labda niche zao. Unasema labda nataka waandishi wa habari Tanzania kupitia Bei Zetu Leads. As long as hao waandishi wa habari wako mtandaoni utawapata. Utapata namba zao za simu, utapata email zao,
Email zao, location, kila kitu. Kama una website utapata kabisa website.
utawapigia simu kama una website zao utapata. Lakini pia tuna uwezo wa kukusanya websites zinazotengenezwa kila siku, domain zinazonunuliwa dunia nzima. Daily tunapata report kupitia Bei Zetu Leads. Na hii Bei Zetu Leads jinsi ilivyokaa, mtu yoyote anaweza kuaccess as long as akalipia. Tuna free trial ya wiki 2, Alafu kuna ya siku 7, tuna free trial ya siku 7 ambayo atapata vionjo ya kile kinachofanya, lakini baada hapo anaweza kalipia kila mwezi.
Ya siku 7, ni siku 7.
Kuna 49 na 99.
Dola 49, dola 99.
99 ni unlimited.
Okay.
Ambao unaweza ukawaadd pia users wengine, kama mimi nikiwa tayari nimelipia dola 99, nikawaadd wewe Mr SNS, na wewe ukawa una access ya kila kitu unlimited na
Yeah. Mpaka watu wangapi?
Yani unlimited.
unlimited. Yani ukishanunua moja unaweza kadi ukoo mzima.
Okay.
Mkama mnatumia, kila mtu anatumia kwenye huku kwake.
Lakini ile mwezi ukiisha
Inabidi ilipiwe.
Yeah.
unalipia tena 99.
Yeah.
Ndugu yangu hapa alikuwa na kampeni moja juzi anasema kwamba mnaweza mkachanga sababu ni unlimited, mnaweza mkachanga watu 10.
Yeah, kama Netflix, watu wanafanya kwenye Netflix, kama watu wanafanya kwenye Netflix wanachangiana, wewe ananunua hichi, wanakuwa wanaangalia movie.
Yeah.
What about making money on that?
Yeah.
Sababu kwenye hii Bei Zetu Leads kuna episode tunaiachia na hisi leo au kesho, ambayo kwenye ile episode ninaenda kuelezea jinsi gani unaweza kutumia Bei Zetu Leads na kwa generate up to dola 2000 mpaka 5000 kwa mwezi kwa reach, kwa code reach, kwa code reach our wote our hizi leads zote ambazo unazigenerate.
Yeah.
Umeona? Sababu humo ndani unatumia keywords kama alivyosema ndugu yangu hapo, ku specify niche, kama ni ma restaurants, ma hotels, sijui ni nini, sijui mashule, chochote unachokijua wewe. Uki search hiyo nanili na uki search hiyo keyword, uka specify location kama ni Dar, Mwanza au ni Kenya, ni wapi. Sasa kwenye hiyo episode na in a nutshell naonyesha kuna miji mitano Afrika yenye highest GDP. Kwa hapo nimewapa secret nyingine ambayo kuna jinsi ya kuwareach watu ambao wana uwezo wa kulipa hela nzuri, kwa sababu kwenye hiyo platform kwenye hiyo episode nitaziongelea service tatu ambazo utaziuza kwa makampuni. Ya kwanza social proof, ya pili chatbot, ya tatu online review management. Kwa sababu makampuni yana struggle kuwa na review yawe ranked Google. Ayana mengi sana. Ukisha search unaona kabisa huyu ana review mbili au tatu ngapi ngapi. Ukimcharge ile dola 50 kwa mwezi, anaona ni hela ndogo sana. Kampuni ni hela ndogo sana. Huku umelipa dola 99 unlimited na una kampuni sita unacharge dola 50. How much are you making?
Hela nyingi.
Yeah.
Zote hizo ni fursa kutoka kwenye
Exactly.
Bei zetu.
mwamvuli wa Bei Zetu.
Yeah.
100%.
Shout out sana. Nataka muongee maneno ya mwisho kila mmoja kuhusiana na Bei Zetu na fursa lukuki zilizopo.
Okay. So ungeanza ndugu yangu. Mimi nifikirie.
Yeah, kiukweli upande wa bei zetu, tukisema tu ukweli kawaida, fursa ni nyingi.
Sure.
Na unajua dunia inapoelekea inaelekea mtandaoni. Kila mtu anataka kuwa mtandaoni. Kila mtu yuko mtandaoni. Watumiaji wa bidhaa wote wako mtandaoni. Unawapataje basi? Sasa sisi tumekuja na platform ambazo yani zinarahisisha sana jinsi ya kuwapata watu. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, fursa kwa makampuni kutumia hizi bidhaa zetu, kwa sababu kiukweli bidhaa hizi nyingi zinapatikana kwa gharama kubwa sana. Lakini sisi tumezileta kwa gharama nafuu sana ambazo ziko very affordable. Mtu yote yule anaweza kuzitumia, especially kampuni, either unaanza kampuni kubwa, zote zinahitaji hizi huduma. Sababu we are all struggling to be online, we are all struggling to get customers.
Yeah.
Na sisi tuna solution ya hivi vitu vyote. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote, nawakaribisha sana vijana kiukweli, mpate nafasi ya kujiajiri kupitia hizi platforms.
Sure.
Sababu kama kijana ya Mtanzania basi sisi tutakufanyia wepesi ili uweze kutumia na uweze kupata watu. Kwa hiyo ni hayo kwa sasa
Wote wanakaribishwa.
Watu wanakaribisha.
hivi.
Yeah.
Yeah.
Umeona? Kwangu mimi cha kwanza nitasema kama ilivyo, nitarudia ka hook kamoja hapo. Umesema saizi biashara zinaenda kwenye mtandaoni sana.
Yeah.
So saizi ni way back, watu saizi wanaanza kufunguka hivyo vitu. Lakini mimi ningependa vijana wote ambao tupo nao hapa Tanzania au East Africa wa take advantage ya hii trend, kwa sababu saizi kuna AI, artificial intelligence is everywhere. Sasa kila kitu, kwa nini sisi sasa tunaongelea hivi vitu kiurahisi sana? Kwa sababu vitu vingi viko simplified na artificial intelligence. Sasa kama artificial intelligence tayari yuko hapa na sisi tunaongea hivi vitu, na mimi na bro tushapiga story nyingi sana za artificial intelligence. Sasa maana yake opportunities ni unlimited.
Sana.
Yani hakuna mtu anaweza kukuzuia saizi mtu kutengeneza hela kwenye niche yoyote ile, kwa sababu tayari ukitaka kufanya hichi kuna AI yupo. Kwenye ma graphic designer tu kuna ma AI wengi, si ma developer ma AI wapo, si kwenye kila angle. Kwa sasa kama mtu you want to make it, you can make it, kwa sababu tayari kila kitu kipo in your hands now.
Okay. Kila kitu kiko mkononi. Nilikuwa na wazee wa Big Boys Investments, Big Boys Club Investment.
Sure.
Lakini kikubwa zaidi ya mahojiano haya kwenye Business Diary ni mchongo ambao unakuletea wewe kijana kupitia Bei Zetu. Wamekueleza vitu vingi sana. Kazi kwako kwanza wewe ambaye unataka kujifunza kutengeneza website, au sio? Kupitia bidhaa yao unaweza ukawa mtaalamu na ukawatengenezea watu wengine website na ukawa unaingiza pesa. Watu wengi wafanya biashara, wasanii hawana websites, au sio? Kwa kupitia platform hii inaweza ikakuingizia kipato vizuri kabisa, pamoja na fursa nyingine nyingi ambazo wameziongea hapa. Hii ilikuwa ni Business Diary na guys, all the best. Mraibu wa pesa. Kila heri. Naamini mtafika mbali, ndoto kubwa sana.
Sawa, sure.
Vijana wana dreams kubwa sana na wanazifanyia kazi sasa hivi. Sijui baada ya miaka 5 10 ijayo itakuwa vipi, itakuwa amazing sana. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi hapa kwenye Business Diary. Bila shaka umejifunza mengi kupitia hapa na fursa iko mkononi wako, ni wewe tu ku react kutoka sasa. Kwaheri.